Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekutana kwa mara nyingine katika uradi wetu. Tunazungumza uradi kwa sababu ndilo jambo ambalo hufanyika mara tatu kwa wiki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, ibada inayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada zote ni ile ambayo mwanadamu ataifanya kwa kudumu. Kwa hiyo ukiangalia zoezi hili la kudumu na huu uradi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii leo tunakwenda nalo mwaka wa 6. Bila shaka ni uradi unaopendwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda uradi huu, basi tumuombe iwe ndiyo sababu ya kututakabalia dua yetu. Tusemeni amin. Ndugu zangu, hakuna sauti iliyokuwa bora ambayo inaweza kuondosha matatizo alionayo mtu kama sauti ya Qur'an. Pia inafuatia sauti ya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi dua tunazozisoma hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Msingi wa dua zetu unatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha pili unatokana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mafundisho hayo ndiyo hizo adiyatu ma'thurat, ni dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, sauti ya kwanza inayopendeza ni maneno ya Qur'ani, na sauti ya pili ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na sauti ya Qur'ani, sauti ya Qur'ani inaweza ikamponya mtu yule mwenye imani na mwenye yaqini, lakini sauti ya Qur'ani inaweza ikamuongezea maradhi mtu asiyekuwa na imani wala yaqini. Lakini sauti ya Qur'ani inaweza ikasababisha ulemavu kwa mtu asiyekuwa na imani na mtu asiyekuwa na yaqini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, katika nyoyo zao kuna maradhi, basi na Mwenyezi Mungu ameongeza nini? Ameongeza maradhi. Akiwazungumzia wanafiki wa Makka, Qur'ani iliposhuka na wakawa wanapewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya hiyo Qur'ani kuwaongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu walikuwa hawana iman, ikawa ni sababu ya yale maradhi kuongezeka. Kwa lazima muelewe kwamba mmekuja hapa katika kikao kitukufu, na dua zitakazosomwa hapa ni zile dua zinazotokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani, lakini pia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachotakiwa kwenyu nyinyi ni kuwa na iman, ni kuwa na uhakika kwamba hiki munachokiomba munakwenda kujibiwa. Tunaambiwa na mtume wetu Muhammad, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote alifanye kwa ufanisi, aufanye akiwa na yakini, akiwa na uhakika. Kinachotuangusha sisi ni kule kujaribu. Wacha niende kwenye dua nikajaribu. Ukijaribu huwezi kufanikiwa, kwa sababu utakuwa unamjaribu nani? Utakuwa unamjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije hapa kwa lengo la kujaribu, njoo kwa lengo ukiwa una uhakika kile ninachokwenda kukiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijibu. Kwani Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kunako ibada yangu, fasayadkhuluna jahannama dakhirin, hao wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Na miongoni mwa ibada ni dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-duau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Lakini kuna maneno yake mengine anasema ad-duau huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Sasa unapoleta kibri ukawa hutaki kumuomba Mwenyezi Mungu, ina maana umefanya kibri kunako ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yake Mwenyezi Mungu ni kukuingiza katika moto wa Jahannam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kibri na atulinde na moto wa Jahannam. Tusemeni amin. Kama nilivyosema jana, wiki hii tumeiita kuwa ni wiki ya dua inayofahamika kama duau ibtali sihri wa halil ma'qud au almashhur. Ni dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa mafundo ya kichawi au kumrogoroa yule aliyerogwa. Jamani, wachawi wanapotaka kufanya ule uchawi wao wanazo njia nyingi ambazo huwa wanatumia. Miongoni mwa njia, wanaweza wakautengeneza ule uchawi wakaufungamanisha na miti maalum, na hii miti maalumu hii wanaijua wao wenyewe kulingana na lile ambalo anataka kukufanyia mchawi. Ndio maana tunaambiwa famina sihiri ma huwa murtabatat bil ashjar, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unafungamanishwa na miti maalumu. Sitaki kuitaja hiyo miti kwa sababu nikiitaja wapo wenye roho mbaya, inaweza ikawa ndio darsa ya kujifunza uchawi. Sitaki kuitaja. Ipo miti, yani ukienda kufunga hata mkaa huu, ukaenda kufunga hata jivu hili, ukaenda kufunga hata chumvi, kwa kumnuizia mtu afikwe na mabaya, huenda akafikwa na hayo mabaya, lakini kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah, kwa sababu mchawi hana uwezo wa kumroga yoyote mpaka Allah afanye nini? Mpaka Allah apende. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo tukiitaja ile miti, ukichukua hata unga huu wa mkaa umechanganya na chumvi ya mawe, kisha ukaenda ukafungamanisha na ule mti, ukanuia mabaya kwa mwenzio, Mungu akitaka yale mabaya yanaweza yakamfika. Kwa hiyo sio vizuri Kuitaja miti hiyo, lakini tutosheke tu kwamba famina sihiri ma huwa murtabatatu bil ashjar, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukitengenezwa ukafungamanishwa na miti, yale madhara yanamfika yule aliyokusudiwa. Sasa tunakusudia kama mtu alifanyiwa uchawi wa aina hii tarehe 19 kumrogoroa na kumfungua mafundo yote ya kichawi, tusemeni inshallah. Lakini tunaambiwa famina sihiri ma huwa murtabatat bil adhfari, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unafungamanishwa na kucha maalum. Ni tofauti na kuchukuliwa kucha zako zikaenda kufanyiwa uchawi. Yani mchawi anaandaa ule uchawi wake kisha anakwenda kufungamanisha na kucha, na inategemea, yawezekana ikawa ni kucha za mtu aliyekufa kulingana na lile analotaka kukufanyia mchawi. Yawezekana ikawa ni kucha zinazotokana na fisi au mbwa au nguruwe, kulingana na kile anachokitaka mchawi. Upo uchawi wa aina hii. Mimi ninaamini wapo wengi miongoni mwenu wamefungamanishiwa uchawi na kucha. Sasa mimi ninaamini biidhnillahi alkarim tarehe 19 tunakwenda kufungua ule uchawi na kuurogoroa, tusemeni inshallah. Lakini pia upo uchawi ambao murtabatat bil khaiti, mchawi anaandaa kisha anakwenda kufungamanisha na uzi maalum, na miongoni mwa uzi anaoutumia mchawi ni uzi unaotokana na sanda ya maiti. Hawa wanaovika sanda hawa sio watu wote wazuri, lakini wapo ambao ni wazuri, lakini sisi tunaambiwa wapo wengine ni watu wabaya. Anaweza akatoa pesa tu mchawi, bana, mimi nataka unipatie uzi utakaobaki kutokana na sanda ya huyu marehemu tunayemzika leo. Lakini wapo watu wengine wanaokosha maiti sio watu wazuri. Anapewa pesa, nataka mabaki yanayotokana na maji ya maiti atakayekoshwa leo. Na ndio utaona kazi hizi mara nyingi wanapewa wale wanaofanya kazi mochwari, wanapewa kazi hizi. Yale maji yanakwenda kufanyiwa ushirikina, yanakwenda kufanyiwa uchawi. Sasa upo uchawi ambao murtabatat bikhaitin, umefungamanishwa na uzi maalum, na huu uzi ni ule uzi ambao unatokana na sanda ya maiti ambaye tayari amekwisha kufa na amezikwa. Mimi naamini wapo wengi wamefanyiwa uchawi wa aina hii, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tarehe 19 Allah akituazima pumzi iwe ni sababu ya kwenda kuufungua na kuurogoroa, tusemeni inshallah. Lakini vile vile tunaambiwa upo uchawi ambao murtabatat bil ajnasi, umefungamanishwa na jinsia. Kwa mfano, kuna jinsia ya kiume na kuna jinsia ya kike. Kuna uchawi ambao lazima atakayeroga anatakiwa awe ni mwanamume. Wao wenyewe wanajua ni uchawi upi ukifanyika anatakiwa aufanye mwanamume. Lakini upo uchawi mwingine lazima ufanywe na mwanamke. Lakini tunaambiwa asihru min almar'ati aqwa sihri, uchawi unaofanywa na mwanamke ndio uchawi wenye nguvu zaidi kuliko uchawi unaofanywa na mwanamume. Watafiti ndio wanasema ukirogwa na mwanamke wewe, uchawi wenyewe unakuwa ni kawi, ni shadid, afadhali hata urogwe na mwanamume. Sasa mi sijui alokurogeni ni nani sasa, ni mwanamke au ni mwanamume, mi sijui. Lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tarehe 19 iwe ni sababu ya kufungua uchawi huo na iwe ni sababu ya kuubatilisha uchawi huo, tusemeni inshallah. Lakini upo uchawi ambao murtabatatin bidini, umefungamanishwa na dini maalum, na dini yenyewe inaweza ikawa Yahudi, ni dini ya Kiyahudi au Nasrani, au ni dini ya Kinasara au Majusi, au ni dini ya Kimajusi. Inategemea.
Upo uchawi unaofungamanishwa na dini. Kule Arabuni akikuijia Mwarabu halafu ukamwambia anta mashur sihrul yahudi, we umerogwa, tena uchawi uliorogwa ni uchawi wa Kiyahudi. Mwarabu yuko radhi akupe hela yoyote unayoitaka. Hakuna uchawi unaoogopeka Mashariki ya Kati kama uchawi wa Kiyahudi. Na Yahudi ni dini, Yahudi sio kabila. Kwa ndio maana tunasema upo uchawi ambao murtabatati bidini, uliofungamanishwa na dini. Na miongoni mwa uchawi mbaya ni uchawi wa Kiyahudi. Ndio uchawi aliorogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa inamfananikia mtume kama amefanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia, kumbe mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya jambo hilo. Kitakachokwenda kutunusuru kama tuna uchawi wa aina hiyo ni dua ya tarehe 19 tutakayoifanya siku ya Jumapili hapa kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na itakoma saa 7 mchana. Lakini pia mchawi anaweza akauandaa ule uchawi akauzika nchi kavu au akauzika baharini. Na nchi kavu inategemea anakwenda kuzika mahala gani. Lakini atakapohitaji kuuzika ule uchawi baharini, anaweza akachukua chupa, kisha ule uchawi ukatumbukizwa ndani ya chupa, ile chupa ikafungwa ikaambatanishwa na kitu kizito, inaenda kutoswa baharini. Kufungua uchawi wa aina hii ni shida. Kinachoweza kufungua uchawi huu, ndugu zangu katika imani, ni kuhudhuria katika dua ya tarehe 19 ambayo itaambatana na maji ya aina 7 au maji yanayotokana na visima 7. Ni kuhudhuria tu. Lakini pia upo uchawi ambao tuimat litairi, anatafutwa ndege mfano wa bundi au ndege wa aina yoyote, mkatasanda, kisha ule uchawi analishwa yule ndege, anaachiwa. Kufungua uchawi wa aina hii vile vile ni shida. Lakini pia upo uchawi ambao kubirat fil maqabir, unakwenda kuzikwa makaburini, au tudfan, au unazikwa mahala pengine popote, wayubna alaiha binau, kisha kunajengwa juu yake jengo. Kunakuwa kuna shida kufungua ule uchawi, labda libomolewe lile jengo kisha patifuliwe sehemu ile, ndio unaweza ukaufungua ule uchawi. Miongoni mwa njia pekee ambazo zinaweza kuondosha uchawi kama huu ni kuhudhuria kwenye dua kubwa kubwa kama hii dua tunayokwenda kuifanya tarehe 19 mwezi huu wa pili mwaka 2029, itakuwa ni siku ya Jumapili. Lakini vile vile upo uchawi unaandaliwa. Ule uchawi ukishaandaliwa unachomwa moto. Ukishachomwa moto, lile jivu lile linapeperushwa kwenye hewa, ndio unaitwa sihrun uhriqat binnar wa dhurra fil hawai. Ni uchawi ambao umeunguzwa moto kisha lile jivu limepeperushwa hewani. Kuna baadhi ya wasemaji wanasema ili uweze wewe kupona uchawi wa aina hii lazima lile jivu liunganishwe, halafu kisha yafanyike sasa matibabu, jambo ambalo ni gumu kweli kweli. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe, tena kwa baadhi ya tajribati, majaribio tuliyoyafanya, ni kuhudhuria katika dua wa ibtali sihri wa halli almaqudi au almashur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua yule aliyefungwa au yule aliyerogwa, ndiyo salama yako. Lakini upo uchawi ambao tusabibu al-amradh, ukifanywa unasababisha maradhi katika miili. Watusabibu nahasi, unaweza ukaenda ukazalisha nuksi katika miili. Lakini vile vile unaweza ukasababisha al-inkis, kivuli kibaya ambacho kitakuwa kinatembea kwenye kila jambo lako zuri. Hakuna jambo lolote zuri utakalolifanya katika maisha haya ufanikiwe madhali umepigwa sihrul inkis.
Ndiyo maana tunawahamasisha sana na kuwasisitiza sana, jitahidini kuhudhuria katika dua kama hizi, zitakusaidieni. Ndiyo silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu katika maisha haya ya dunia. Hakuna silaha kubwa kama silaha ya dua. Dua hii ya ibtali sihri wa halli al-ma'qudi au al-mashhur itaambatana na kombe. Kombe hilo litachanganywa na maji yanayotokana na visima saba. Maji ya visima leo nilisema nitazungumza ya kuwa yana baraka katika kutibu maradhi, lakini vile vile kuondosha matatizo. Na hii ni hadithi sahihi ambayo inapatikana katika kitabu al-Imam al-Baghawi, kitabu ambacho Imam al-Baghawi amekiita Sharh Sunna bisanadin sahihi. Tena hadithi hii imepokelewa kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi hii inatokana na mama yetu Aisha, mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha inahadithiwa annaha ra'at ru'ya, siku moja alikuwa amelala ikamuijia ndoto, bil ightisali min thalathati abwari, akaota anaoga kutokana na maji ya visima vitatu. Tena wakati huo Bibi Aisha alikuwa anaumwa, lakini hajui tiba ya maradhi yake. Amelala ikamuijia ndoto annaha ra'at, ya kwamba yeye anaona bil ightisali min thalathati abwar, anaoga kutoka kwenye maji ya visima vitatu. Alipoamka kutoka kwenye ndoto akawatuma masahaba waende wakamletee maji kutoka kwenye hivyo visima. Fastaqu min kulli bi'ri minha, wakachota kutoka kwenye kila kisima yale maji. Thumma atau bihi, kisha wakamletea yale maji. Walipomletea, faghtasalat bihi, Bibi Aisha akaoga yale maji. Fashufiyat, ikawa ni sababu ya kuponywa maradhi yake. Ni hadithi ambayo inapatikana katika kitabu al-Imam al-Baghawi Sharh Sunna, tena kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo sisi sio wapuuzi, sisi sio wajinga kukuambieni hebu leteni maji ya visima saba. Unaweza ukauliza swali, Bibi Aisha alioga maji ya visima vitatu, kwa nini wewe unaagiza maji ya visima saba? Jawabu ni lile lile, ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Visima vitatu ni witri na visima saba ni nini? Ni witri. Lakini saba ni idadi anayoipenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni idadi anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Aisha alifanya visima vitatu kwa sababu alioteshwa. Kwa hiyo kwa visima vitatu ikawa ni hasu kwa Aisha, ikawa ni jambo linalomuhusu Aisha peke yake, visima vitatu. Lakini leo sisi tunafanya visima saba kwa sababu saba ni idadi inayopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jana nilizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake alifanya mara saba saba. Jana pia nikazungumza hata miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuzifanye, katuamrisha mara saba. Ndio maana sisi tukapondoka kutoka kwenye tatu aliyoiota Bibi Aisha tukaenda katika saba. Kwa hiyo jitahidini sana mpate maji ya visima saba. Ukiweza kuyachota kabla jua halijachomoza utakuwa umefanya jambo zuri. Lakini inakuia ugumu kuamka mapema na kuyachota yale maji, basi yachote wakati mwingine wote ule. Lakini kama utachota jua halijachomoza inakuwa ni vizuri zaidi. Ukiweza kupata visima vyote saba ukachota kwa siku moja, hubban wa karama, utakuwa umefanya jambo jema. Lakini kama unashindwa kupata visima vyote saba, basi utafanya siku tofauti tofauti. Leo unaweza ukachota viwili, kesho ukachota viwili, kesho kutwa ukachota viwili, siku inayofuata ukamalizia kimoja. Na kwa wale ambao ni wazembe wa kutafuta visima, basi tunawaruhusu wachote kwenye mabomba saba tofauti tofauti, au kwenye mialo saba ya ziwa Victoria, maeneo tofauti tofauti. Lakini ni bora zaidi Tupate maji ya visima. Na ndio maana tunasema ukipata yale maji ya visima utayagawanya sehemu mbili. Sehemu moja utatuletea hapa, sehemu nyingine utabaki nayo wewe, utakuja nayo siku ya Jumapili. Kwa sababu kuna mtu mwingine ni mzembe, yeye atachota maji ya mabomba, maji ya ziwa. Sasa wewe usije ukamaliza maji yote ya visima, baki nayo kwa sababu yana ubora mkubwa. Siku ya Jumapili tuna jambo kubwa ambalo tutafanya kupitia hayo maji ya kisima. Ndio maana tunasema ile nusu moja tuletee sisi, yakichanganyikana na yule alochukua maji ya bomba, basi yale maji ya bomba yatapewa uzito na yale maji ya kisima, lakini mengine baki nayo wewe, kwa sababu ndio maji yenye ubora mkubwa, kama tulivyoiona hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Jana nilieleza mfumo wa kombe namna litakavyoandaliwa. Tulisema itaandikwa Suratu Yasin. Tukifika kwenye ile mubini ya kwanza, kuna maneno ambayo yatakuwa yanaingia, na miongoni mwa hayo maneno yatakayokuwa yanaingia, tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wetu, anqadhna sihra, tumeufumua uchawi, wal aqda, na mafundo ya kichawi, wal kaida, na vitimbwi vya wachawi, an kadha wa kadha, kutoka kwa fulani bin fulani. Sasa watakaotajwa hapa ni wale watakaotumia lile kombe. In kana fi shajara, tena uchawi wenyewe si tunautengua hata kama uko kwenye mti, au min al-adhfari, au ule uchawi uliofungamanishwa na kucha, au min khaiti, au ule uchawi uliofungamanishwa na uzi uliotolewa kwenye sanda ya maiti, au min hadidi, au ule uchawi uliofungamanishwa na chuma, au min azmi, au ule uchawi uliofungamanishwa na mfupa, au min almar'ati, au min arrajuli, au ule uchawi uliofanywa na mwanamume au uliofanywa na mwanamke, Yahudi au Nasrani, awe ni Yahudi au awe ni Nasara au awe ni Majusi. Ndio maana kule mwanzo nikasema kombe hili linakwenda kubatilisha aina zote za uchawi zilizofanywa kama nilivyotaja. Kwa hiyo muhimu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na moyo mkunjufu, tukiwa na imani, tukiwa na yakini ya kwamba tarehe 19 huenda ikawa ndio sababu ya kuyavua matatizo yote yaliyotusumbua miaka menda rudi. Tusemeni inshallah. Sasa kabla hatujaingia katika dua ya leo, tutatoa fursa kwa wale ambao waloleta maji waende wakaweke kwenye pipa, kisha warudi hapa waketi, tuingie katika dua. Kwa hiyo tufanyeni hivyo. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.